Moja ya vitu ambavyo nimepata kuongea na mmoja wa star mwenzako wa kike, nikamuuliza kitu gani ambacho utahisi hutokuja kukifanya katika maisha yako, katika ustaa wako na maisha yako, yani ustaa na familia yako. Alisema familia yangu kuihusisha katika mitandao. Na hivi juzi juzi tumeona sakata la Krish, mtoto wa Irene Uwoya. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Wewe ukiwa kama mtu wa karibu wa familia ya Irene Uwoya, una kipi cha kukizungumza?
Unajua mimi sio mwongeaji, afu naogopaga sana kuongea kwenye media kwa sababu mimi sio mwongeaji sana.
Ila ni kioo cha jamii ambao watu wanakutegemea uongee.
Ni kioo cha jamii, naongea kitu ambacho kinanihusu kwa wakati huu. Umeelewa? Ungenipata kipindi kile yale mambo yameanza, basi ningeweza kuongea, lakini kwa sababu leo kilichonileta ni Azam na tumekuja kwa ajili ya sinema zetu, nisingependa kuongelea swala la Krish. Zaidi ya kusema tu ni kitu ambacho kinaumiza na watu wameumia sana, mama yake ameumia sana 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 sana. Hata mimi mwenyewe nimeumia, japokuwa sina mtoto, sijazaa, sijabarikiwa, lakini mimi napenda sana watoto. Kwa hiyo napoona watoto wanadhalilishwa mitandaoni inaumiza kiukweli. Nimeumia kiujumla. Kwa hiyo nisingependa kuingia in deep.
Basi hapo hapo katika kuumizwa hapo, una neno gani ambalo unataka kuambia wananchi ama wazazi ambao wanawalea watoto wao, ambao wana watoto wao ambao wanahusisha katika mitandao?
Naamini hakuna mzazi anayemchukia mwanaye kwamba atamlea vibaya au atamkabidhi kwa jamii wamlee au hivyo, yani hakuna mzazi anayependa kitu hicho, you understand? Kwa hiyo kila mtu amemzaa mwanaye akijielewa kabisa, akiwa na akili zake timamu, anajua atamlea vipi, ataaso naye vipi. Kama anakula dagaa atajua mwanaye atakula dagaa, kama analala chini anajua mwanaye analala chini. So tujifunze kuto kuongelea watu. Sijui unanielewa? Tujifunze kuto kuongelea watu. Unapokaa mtandaoni unamnenea mtoto wa mtu mabaya, afu wewe ukijiangalia bado hujazaa, unategemea nini? Mungu yupo always. Afu Mungu sio Asmani wala Abdalla. Understand? Kwa unachomnenea mtoto wa mtu kinaweza kikakurudia we mwenyewe. Iko hivyo, hata kama umezaa vizazi vyako, sijui watu familia, kwenye familia yako, vyote vinaweza vikatokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusipende kutangulia script mbele.
Neno la kwanza ambalo baada ya kutokea ile sekeseke, neno la kwanza ambalo ulimwambia nini?
Tuliongea mengi.
La kwanza ambalo unahisi hili sio baya ukishare na wana Tanzania.
Kwa sababu alipata hasira sana, alilia sana na alipanic kwanza, lakini kitu cha kwanza nilimwambia tu kuwa calm, asipanic, akae afikirie. Unajue unapopata kitu cha mshtuko, kwanza kitulize kile kitu, you know? Kitulize we mwenyewe, kaa tafakari kwa nini kimekuja, kwa nini nimetokea, basi utapata ufafanuzi. Yeah, ndo nilichomwambia naye. Nashukuru Mungu alitekeleza.
Au kumshauri kubadilisha system ya maisha wanavyoishi na mwanae kwenye mitandao?
System gani?
The way wanavyoishi.
How?
Wewe mimi na wewe tunawaona bwana Dada Mariam, msinifanye hivyo.
Sijaona system wanayoishi ambayo naweza nikamshauri.
Wengine watoto wao waga wanawaficha sana kuwaweka kwenye mitandao au wanaonyesha katika nadra sana, lakini Krish imekuwa frequent waga tunamuonaga kwenye page na maisha wanayoishi. Au udhani kwamba ile system ndio limefanya haya maneno yote kuongeleka?
Nisingependa kuongelea hilo.
Fupi tu.
Sipendi kuongelea hilo, ila maisha anayoishi na mwanae mwenyewe anaona ni sawa. Yeah.
Kumshauri kwamba abadilishe.
Abadilishe nini? Kwa nini abadilishe wakati kuna kosa alilofanya katika maisha anayoishi na mwanae?
Wewe ukamwambia aendelee tu. Okay, basi sawa. Tuzungumzie swala la kazi. Umesema utakuja kutoa, utatoa notification kwamba lini utaachia kazi yako. Una neno gani la kuambia watazamaji ambao kwa sasa wanakuangalia?
Wakae mkao wa kupokea kazi nzuri, wakae mkao wa kufurahi, wa kuenjoy kazi zetu za Kitanzania, na wanipokee mimi kama producer mpya ndani ya tasnia, na hakika nitabadilisha baadhi ya vitu ndani ya tasnia. Yeah.
Na as soon as possible au kidogo kuna
As soon as possible. Nikianza tu wataona wao wenyewe.
Asante sana.
Shukrani.